Yaani tunaenda kweli kwa mganga au?
Hapana, tunaenda Dar Live.
Bora mlivyowahi vijana. Nisikilize kijana. Tena nisikilize kwa makini sana. Usiku wa leo ni lazima umalize kazi ama utimize ahadi. Unanielewa?
Mimi kukuelewa na kuelewa, ila hapo kwenye kazi ni kazi gani? Kwanza ungeniambia haya yote yanatokea wapi, kwa sababu mimi sielewi kabisa kinachoendelea hapa.
Usijali kijana, tutakukumbusha haya yote yalipoanzia. Kamata.
Mimi kazi ishanichosha bwana. Yaani hapa natamani nipate jini linipende tu, liwe linanifaa napata wateja kwenye hii kazi, nijenge kanyumba kangu na mimi.
Utaweza kutimiza matakwa ya majini lakini?
Unajua mimi vizuri akili zangu. Yaani mimi hata wakiniambia nikapande daladala watu wote wafe, nipo tayari. Fresh tu. Maisha yashanichosha, alafu niwe mzembe mzembe. Hata wanipe sijui utaratibu gani nafanya. Najua vizuri unanisikia. Usicheke. Mpanda hapo tuondoke. Naona hapa tayari shida nimeshatatua. Alhamdulillah. Tatizo limekwisha jamani.
Haya umepata. Ukumbuke ahadi yako.
Maisha ya dada yangu. We acha tu.
Hapo ndipo mambo yote yalipoanzia. Ulipewa ulichoomba, wateja ulipata, na nyumba ulijenga, wakakupa na mke na mtoto ukazaa naye. Sasa wanataka utimize ahadi yako.
Ila mbona mimi nilisema kama utani ule usiku? Mimi sikumaanisha. Kweli tena mimi sikumaanisha kama ilikuwa ni serious.
Shida yenu binadamu huwa mnaongea kila mnachojifikiria bila kujua kuwa sio kila unayesimama naye ni binadamu kama wewe.
Mganga, mimi nafikiri ni bora ungemwambia anachotakiwa kufanya ili haya yote yaishe.
Sawa. Nitakupa dawa ya kupaka usoni. Hiyo dawa itakusaidia kuto kuguswa na jini yoyote wakati unakwenda kumaliza tatizo lako. Kitu cha kwanza, ukifika nyumbani kwako hakikisha kuwa huongei. Unanielewa? Mkeo na mtoto wako watakuwepo na watakuwa wanajua kuwa umetoka kwangu, ila watapambana na wewe.
Ah, mganga hapo uongo sasa. Mimi siwezi kupambana na mtu anayetoweka. Mimi naweza vipi kupambana na mtu anayeyayuka yayuka?
Sikia kijana, hawatopotea. Watakuwa hapo wakikusubiri uje, maana na wao wanataka utimize ahadi yako ili wawe huru na maisha yao. Watakusubiri, usiwasikilize. Mchukue mtoto, mfunge na mzike akiwa hai. Na hiyo ndiyo njia pekee ya wewe kuwa hai bila kutumiwa na majini. Na hawa wadada, familia yao ibaki salama. Umenielewa?
Ah, hapana, mimi siwezi. Baba, mtafuteni mtu mwingine.
Kijana, muda umekwisha, pokea simu.
Halo. Unasema? Nakuja sasa hivi, nakuja.
Kijana, kwenda kumuona mama yako hakuwezi kumfanya apone. Atakufa yeye na wengine wengi ambao ni ndugu zako, mpaka idadi ya siti ya daladala uliyosema uko tayari kuipindua kama sadaka kwa majini itimie.
Ina maana huu ugonjwa wa mama yangu unahusiana na haya mambo?
Sahau kuhusu simu ya taarifa ya ugonjwa wa mama yako. Ni muda wa wewe kutimiza kazi ili uwe huru. Kamata. Hii ni dawa, utaipaka usoni, kisha baada ya hapo ingia nyumbani kwako. Usiongee na mtu, usiseme kitu. Utawakuta. Mchukue mtoto wako uliyezaa na hicho kiumbe, nenda kakizike hai, kisiwe kimekufa. Kisha baada ya hapo utakuwa huru. Hiyo ndiyo dawa.
Unamaanisha mwanangu? Mwanangu T? Ha, mganga. Hiyo haiwezekani bwana hiyo.
Muda umeisha kijana. Ondokeni. Ondokeni nye watu. E baba kanambia asante uganga kazi. E baba kanambia asante baba uganga vita. E baba kanambia asante mwanangu uganga kazi. E baba kanambia asante uganga vita.
Makoti, usiku huu huenda utakuwa ni usiku mrefu sana kwenye maisha yako. Kila la heri, ila fuata maelekezo ya mganga, utakuwa salama. Meli, tuondoke.
Sasa nyinyi tena mnaenda wapi tena jamani? Nyinyi mlisema si mtanisubiri hapa nje. Mbona mnataka kuondoka tena jamani? Yaani mimi niingie ndani peke yangu afu nyinyi mmeondoka, mimi nikinikuta jambo. Na mnajua mambo yenyewe kwamba na majini haya. Jamani msifanye hivyo. Jambo tumelianza wote tulimalize. Subirini bwana.
Hii vita ni yako Makoti. Kwa heri.
Nye. Nye kwani mganga alisema hivyo nyinyi? Wameenda. Haya.
Naomba subscribe zenu mashabiki zangu na watu ambao ilikuwa sio mashabiki zangu, ila pia nakuombeni subscribe hivyo, kwa sababu support yenu ndo nguvu kubwa kwangu mimi. Siwezi kufanya kitu chochote kile kama hampo nyinyi. Hivyo asanteni sana, naweza nikasema chao.